Kuna baadhi ya vitu kidogo vimeokolewa, lakini inawezekana kwa namna moja au nyingine inawezekana vimeathirika kwa moto. Baadhi ya vitu, lakini studio yote imeteketea kwa moto. Miundombinu ya jengo na miundombinu ya barabara ni miundombinu rafiki ambayo imetuwezesha kufika kwa muda mwafaka eneo la tukio na kufanya kazi bila ya changamoto yoyote. Jengo kama jengo liko salama. Sehemu iliyoathirika ni sehemu ya studio peke yake na mali iliyokuwemo ndani, hiyo ndio vilivyoathirika. Kwa taarifa za watu waliokuwepo, kwa sababu kwa maelezo ya wahusika kwamba saa 12 asubuhi studio ilikuwa imeanza kazi. Kwa hiyo waliokuwepo walielezea kwamba waliona tu moto umeanzia juu ya dari ukadondoka kwenye meza zao za studio na moto ukawaka. Kwa hiyo
Na labda pengine hatua ipi?